Wa Zanzibar wametakiwa kushirikiana na taasisi ya Milele Foundation kuandaa na kuhamasisha wanafunzi kusoma masomo ya sayansi ili kukabiliana na ushindani wa soko la ajira la Afrika Mashariki ambalo inaweza kuwa kivutio miongoni mwa mataifa hayo hivi karibuni. Hayo yameelezwa na meneja wa mradi wa kuhamasisha wanafunzi wa kike kupenda masomo hayo ya sayansi STEAM, Ali Mohamed Abdallah, kwenye mkutano wa wadau wa mafanikio ya STEAM wakiwemo wanafunzi, walimu, NGOs na taasisi za serikali katika ukumbi wa Baraza la Mji Chake Chake.
Studies zinaonyesha kwamba ile usomeshaji, mbinu zinazotumika na walimu wanazitumia, kuna tatizo. Mbinu zenyewe si shirikishi, mbinu zenyewe hazimo kwenye mazingira yetu. Wakati mwingine mbinu zenyewe ni mwalimu anakupa tu kaandike notes, mbinu zenyewe ngawia mwalimu anazungumza pale na ubao alafu anaondoka. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba tufanye intervention hapa kwa kujaribu ku orient walimu wetu walioko hawa science kwenye additional methods, tuwape mbinu mbadala, mbinu za ziada ambazo wataongeza na zile ili kuweza ku reverse hii trend. Na hivi ninavyozungumza tumeshatoa mafunzo kwa walimu, ndio yale mlioyaona. Kuna mzee kavaa kanzu pale anatoa mafunzo kwa walimu. Yule mkufunzi ni mwalimu wa walimu, anawafundisha walimu njia mbadala za kwenda kufundishia science watakapofika maskulini huko. Kwa hiyo tumeshafanya hiyo na tayari wao walimu ambao wanatoka katika maskuli, walimu 75 kama sikosei, wameshapata mafunzo na wanaendelea kupata mafunzo. Bado dozi moja, tushapata dozi mbili, bado dozi moja inakuja si muda mrefu tukijaliwa. Katika haya tumewaambia walimu kwamba watumie mbinu ambazo ni rafiki, watumie.
Upande wake, mkuu wa mradi wa Milele Zanzibar Foundation Bi Khadija Ahmed Sharif amesema hatua ya kuwahamasisha vijana kusoma masomo ya sayansi inawahusu wananchi wote, kwani hiyo ndiyo fursa pekee ya kuwajenga mustakabali bora wa kimaendeleo.
Kwa ajili ya kuona vipi tunaweza tukafanikiwa, na inshallah baadaye tutaweza kujaribu kuweza kueneza hii elimu kwa watu wengi. Na hii elimu na huu mradi na hii kazi ambayo tunaifanya haiwezi kufanyika kwa upande mmoja tu, sawa? Tunajua kwamba tunataka kukuza masomo ya science kama alivyosema Ali, kama alivyosema Dula, katika sekta mbalimbali, kujaribu kuwashajiisha watoto wa kike kwenda kusoma masomo ya science na kufanikiwa katika sekta ya science. Lakini pia tunajua kwamba sio jukumu la labda skuli tu peke yake, sawa? Sio jukumu la wanafunzi tu peke yao, sio jukumu la walimu tu au wazazi, ni pia jukumu la jamii nzima inayowazunguka na hasa wale ambao wamo katika hii sekta. Ndio maana tumesema kwamba lazima tu engage au tuweze kushirikiana na wadau wa sekta za